Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku kwenye KTN leo. Mamia ya wakazi kutoka eneo la Ombaka, eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, wamelazimika kuhama makwao kutokana na mafuriko baada ya mvua kubwa ambayo inayoendelea kushuhudiwa kote nchini. Familia hizo sasa zinaomba misaada ya dharura kutoka kwa serikali na wahisani ili kuhakikisha wanarejelea maisha yao ya kawaida. Bramwell Bwire na kina cha taarifa hiyo.
Ndio taswira iliyowakumba wenyeji wa Ombaka katika eneo bunge la Nyando. Mamia ya familia hapa zimepoteza mali zao huku makazi yao yakizama na mengine kusombwa.
Karibu manyumba 100 saa hii tunaongea saa hii watu wamesatoka ndani yao.
Vitu zote zimebaki kwa nyumba, makuku ziko kwa nyumba, hata kuna vingine za vifaranga vidogo vidogo zimekufa yote. Sasa sijui nifanyaje wa jamii.
Saa hii naenda wapi serikali? Naenda wapi na watoto na vitu zote mama kuku tunaenda. Saa hii ana pesa, ana hata chakula ya watoto wanakula saa hii.
Hali hii ndio imekuwa kawaida kila mara kunaponyesha, wenyeji wakiitisha msaada wa wahisani na serikali.
Yaani mvua ikinyesha hata huku sehemu za Koru, Muhoroni, Chemelil inateremka na inaingia kwa River Nyando na inakuja hapa kwetu. Sasa hiyo Nyando, River Nyando ina burst kwa sauri haina dike nzuri. Kama ingekuwa na dike sasa inaenda tu straight paka kwa bahari.
Sisi naomba serikali saidia na tingatinga, anatoa hiyo mchanga nje, alafu sisi taweza pata nafuu ya kuishi mzuri.
Kilomita chache kutoka hapa ni eneo bunge jirani la Nyakach, kijiji cha Miruka. Kwa kawaida tayari wangekuwa washafunga virago, japo vyakula vyao shambani vishazama, wangali na makao yao. Yote shukran kwa mhisani aliyewachimbia kizuizi cha kilomita 10.
We always have a lot of difficulties. The water can go up to 2 kilometers. But today we can smile a bit because of our own son, Mr. Opande, one madam, as we call him, has rescued us.
Opande ametusaidia sana. Mi nilikuwa nikihama kila saa, kila siku mvua ikinyesha nilikuwa nahama, lakini saa hii sihami. Nina raha, naishi vizuri. Saa hizi maji haingii kwa nyumba.
Pigia hii dike, tuna uwezo saa hii tunaishi kwa mji bila wasiwasi. Sasa tunaomba tu serikali ikipenda iongeze kutengenezewa sisi hii dike ikuwe mkubwa.
Wakati wa mafuriko ya mwezi Aprili mwaka huu, zaidi ya familia 3,000 kutoka Kisumu zilipoteza makazi, huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa. Bramwell Bwire, KTN News, Ombaka, kaunti ya Kisumu.
Na kwingineko, wavuvi kutoka eneo la Budalangi, kaunti ya Busia wanaishi kwa hofu.